Semaji, uko vizuri?
Ah, niko sawa sawa.
Nataka tuambie hii inaeleza picha gani kuelekea kwenye michezo yenu ijayo, kwa sababu tunaona umepiga tizi babu kubwa kweli kweli.
Ya, kwanza nitoe taarifa kwamba kikosi kipo Dar es Salaam na tumekuja kuweka kambi maalum. Kambi hii ni kujiandaa na ratiba ya mechi zinazokuja mbele yetu, na kwa ratiba ambayo iko rasmi tayari ni mechi ambayo tunacheza tarehe 25 mwezi huu wa Januari, mechi ya kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi ambayo tutacheza dhidi ya AS Otoho ya kule Congo Brazzaville, mchezo tutakaocheza pale uwanja wa New Amaan. Sasa hapa katikati ikitokea kuna ratiba ya ligi kuu imerejea, basi sehemu ya maandalizi haya pia yatahusisha michezo hiyo ya ligi kuu. Kwa hiyo taarifa rasmi ni kwamba kikosi kiko Dar es Salaam na leo kimeanza rasmi mazoezi yake ya kwanza. Chama mmemuona, mjamuona?
Tumemwona. Yes, msemaji, kikosi hiki ambacho kipo hapa kinafanya mazoezi, kutakuwa na ongezeko la mchezaji yoyote kwenye dirisha hili dogo?
Ya, kipindi hiki cha usajili na sisi tuna maboresho ya kiufundi ambayo tunayafanya kulingana na mipango yetu ya kiufundi. Wapo nyota ambao tumewaongeza. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia mashindano ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, watakuwa wamemshuhudia Abdallah Saidi Lanso, watakuwa wamemshuhudia Ahmed Pipino.
Yes.
Kabla ya hapo watakuwa wamemshuhudia Abdul Malik Zakaria pamoja na Abdallah Kheri Sebo. Kwa ambao mmekuja mazoezini leo, mtakuwa mmeshuhudia maingizo mapya mawili lakini hamyajui. Hawa tutawatolea taarifa yao muda si mrefu kutoka sasa. Ni vijana kutoka pale Zanzibar. Wakati tunashiriki mashindano, wataalamu wetu pia walikuwepo.
Wala kina Yusufu.
Na si Yusufu yupo siku zote. Na nyie mnaijua Singida kwenye eneo la usajili.
Yes.
Quality ambazo tuko nazo huwa tunazipata kwa sababu wataalamu wetu kila sehemu tunaoenda tunaangalia fursa iliyoko pale. Wapo vijana ambao wametushawishi pale, vijana wadogo kabisa. Tumewachukua na tumesafiri nao na wapo katika maandalizi haya, lakini pia wapo sehemu ya mipango yetu ya usajili kutoka Zanzibar. Singida Black Stars ndio timu pekee ya ligi kuu Tanzania ina wachezaji wanafika 6 kutoka Zanzibar.
Nimeona kitu kule.
Nanielewa vizuri? Hii squad hii ambayo ya Singida Black Stars mnayoijua sasa hivi ina wachezaji wanafika 6
kutoka Zanzibar.
Yupo Khalid Habib Gego, yupo Mukrim Isa, yuko Abdallah Kheri, yuko Abdul Malik, yuko Abdallah Said huyo Lanso, lakini pia yupo huyu kijana ambaye saba bwana.
Yes.
Tafsiri yake ni kwamba tunaamini sana kwenye vipaji vya Zanzibar na wamekuwa wakifanya vizuri sana wanapokuja bara. Mnamuona Gego sasa hivi kazi anayoifanya anaonesha hatukukosea kumsajili wakati ule na mpaka sasa tuko naye na hata ofa zinakuja nyingi. Kwa hiyo tunaendelea kuamini kwenye soka la Zanzibar na niwaambie tu vijana kutoka Zanzibar wanapoiona Singida Black Stars inakuja kuwaonesha interest ya kuwasajili wakaze kweli kweli, kwa sababu huku sisi hatuwachukulii poa hata kidogo. Hatuwachukulii poa, na ndio maana kama mnakumbuka hapa tu katikati tulifanya biashara ya kumuuza Swabri Kondo.
Yes.
Mzanzibari yule. Hawa mumjui?
Tunamjua.
Semaji, baada ya maneno mengi sana tukamuona watu walikuwa wanazungumza kwamba mara Chama ataenda kule ambako walikuwa wanatumikia klabu yake ya zamani, walikuwa wanasema Simba.
Yeah, kwa hiyo
Kumbe Singida mlikuwa mko mmejibana tu kwa sababu ni mchezaji. Leo tumemuona hapa. Hii inaleta picha gani? Unaweza kuambia nini wale ambao walikuwa wanazungumza sakata hilo kwamba Chama atarejea tena katika klabu ya Simba?
Hapo hapo na pia wengine wakisema kwamba mmehusika kuficha Ficha asili kwamba bado yupo Singida.
Kumficha Chama? Kwa hiyo ni siri. Hayo ndio mambo ambayo mimi nayasema kila siku.
Ndio.
Kuna watu wakiamka asubuhi anaandika story, anajua ni uongo. Mchana ukifika anaikanusha story yake. Usiku ukifika anakuja na story ile ile katika mfumo mwingine, alafu anataka watu wote wamwamini. Ndo haya. Huyu amesema tu kwa niaba kuwakilisha hao ambao wanasemaga hivyo. Sisi hatuna sababu ya kumficha Chama kwa sababu sio mali ya wizi. Ni mchezaji halali wa Singida Black Stars na mmemuona mazoezini. Tetesi huu ni wakati wake, huwezi kuzuia watu kuzungumza tetesi za usajili kwa sababu ndio kipindi chake. Lakini taarifa rasmi inayohusu wachezaji wa Singida Black Stars itatoka Singida Black Stars. Period. Hakuna taarifa inayohusu Singida Black Stars utaisikia kwa mchambuzi. Anaweza akabahatisha, lakini taarifa rasmi inatoka Singida Black Stars. Clatous Chota Chama hakuwa na timu kule Zanzibar kwa sababu ya ruhusa ambayo alipatiwa na timu, kwa sababu hakuwa Tanzania, alienda kuuguza na amerejea jana. Amerejea jana kambini na mmemwona ameanza kuendelea na programu yake kama kawaida.
Yes, tuzungumze taarifa za uwepo wa swap deal kati yenu na Dar es Salaam Young Africans kwa wachezaji kama Damaro pamoja na Marouf Tchakei, lakini sana taarifa sasa hivi zimekuwa zikihusu Marouf. Ukweli upo vipi kuhusu wewe?